Chadema ilivyokuwa kubwa mpaka naiogopa. Nikiwa na jambo langu naenda kuongea kwa mke wangu, sio kwa wanachama. Kwa sababu najua wanachadema sina cha kuwatisha wala kuwababaisha. Na chama hiki anaondoka mtu anaingia mtu. Kwa hiyo mwenyekiti, ni ahadi yetu. Watu wa kanda ya Pwani, mambo ya kukodikodi ofisi kwa ngazi ya wilaya, angalau ngazi ya wilaya, yamepitwa na wakati. Na mimi kwenye kanda ya Pwani nimesema nilipoingia tutakuwa na kamati ya ujenzi. Kazi yetu kila kamati ya utendaji ya Pwani ikikaa, kwanza ni kuanza kujadili nani amejenga, amefikia wapi, asaidiwe nini, na itakuwa ni kamati ya kudumu.
Segerea milioni 20 benki.
Nimekumbushwa hapa. Segerea wana milioni 20 yao benki ambayo walitakiwa wapate jengo au kiwanja. Sasa ile milioni 20 ya miaka miwili ipo kweli ile? Maana sije kasema milioni 20 mkaninukuu bwana alisema mwenyekiti wa kanda. Hiyo taarifa nimekuta ofisini kwamba mwanzo walipewa eneo nusu, lakini mwenye eneo akauza eneo lote pamoja na lowagaia Chadema. Ila mwenye eneo kwa kuwa alitoa eneo kidogo kwa Chadema, siku anauza eneo lake lote akawaambia Chadema, lile eneo lenu kidogo nililowapa na wagaia fedha milioni 20, leteni akaunti, akawagaia. Kwa yule mwenye eneo ni mtu mwema sana. Ingekuwa mwingine angejenga afu angetugeuka, si ndio? Lakini ni mtu mwema. Kwa hiyo ile eneo alilolitoa akalibadilisha likawa ni fedha. Fedha hizo milioni 20 ziko ofisi ya Segerea, sio kanda ya Pwani. Kwa hiyo wenzetu wa Segerea ziko makao makuu.
Ziko sehemu salama.
Mwenyekiti wa Segerea ananiambia ziko makao makuu. Kwa hiyo itakuwa ziko kweli makao makuu sehemu salama. Kwa hiyo wenzetu wa Segerea tuwaambie mchakato wa kutafuta eneo au nyumba tuharakishe. Sawa sawa? Hatutaki hapa sasa hivi tuwe tunazengea zengea kwenye maeneo watu. Lakini hili la uzinduzi wa ofisi hii mimi nimelipenda sana, linatuma salamu na ujumbe kwamba wanaotegemea Chadema inakufa. Chadema ni kama meli ya Kigiriki. Mawimbi yanakuja, unaweza kusema inazama pale, afu chombo kile. Peoples. Wamesikia hawajasikia? Chadema ni kama meli ya Kigiriki, sio mtumbwi huu. Yaani kipindi unawaza Chadema inakufa kesho, si ndo tunaongoza majengo hapa ya wilaya na kuhakikisha kila sehemu majengo yananyanyuka. Na majengo haya sio kwa ajili ya Mbowe na Boni. Sisi tutakufa, tutaacha wajukuu wetu, chama chao kipo salama. Na sisi chama hiki kazi yetu ni moja tu, wanachama, kukilinda kwa wivu mkubwa. Kuna lugha ukiongea tunasema huyu mbona kama sio mwenzetu, hatujui kilichokusibu. Hata hapa nikianza kukengeuka, kuna maneno nikianza tu, nyinyi wa Chadema ninavyowajua kwa akili zenu, mnaanza kusema huyu, mnanong'onezana, hizi lugha mbona kama sio za Chadema. Tunafahamiana kwa lugha yetu, si ndio? Mbili, Chadema anafahamiana kwa utamaduni wake. Kuna utamaduni ukiuacha ukaanza wa kwako, wana Chadema wanashtuka, huyu mbona kama sio wa kwetu. Niseme nisiseme? Chama hiki kinalindwa kwa wivu moja, tunajuana kwa lugha, lakini mbili, kwa utamaduni wetu. Sisi ya chumbani tunayaongea chumbani. Ukianza kuongea nje tunaanza kuambiana mbona huu sio utamaduni wetu. Sisi hatusemi sio mwenzetu, ila tunaanza kuwa na mashaka, tabia hii katoa wapi? Maana chama hiki wanaokwazwa ni wengi sana na wanaumizwa ni wengi sana. Kweli sio kweli? Si ndo maana ya siasa? Tuko watu wa kila aina, lakini ukaanza kuyagarambua mambo uani na majirani wanakushangilia, wewe ndio unaendelea tu kuongea chumbani. Wana Chadema ninavyowajua wanaulizana, huu sio nini? Hawasemi sio mwenzetu, ila wanaanza kuwa na mashaka kwamba huu sio utamaduni wetu. Lakini la tatu, chama hiki kinavyolindwa kwa wivu mkubwa. Wakishagundua tu kwamba kwa lugha hii na utamaduni huu ambao sio wa kwetu, huyu anatupeleka pabaya. Ninavyowajua mimi wana Chadema, huwapasui wala huwagawanyi. Maana kuna wengine wanasema liwalo na liwe, tugawane mtumbwi, tupasue mbao. Chama hiki tushapita zama hizo. Hii kutishana itakuwa kama TLP, tunatishana tu. TLP miaka yake yote ofisi yao ilikuwa kama hii ya Kinondoni. NCCR halikadhalika. Chadema ni taasisi imara ambayo imejikamilisha. Mimi Chadema ilivyokuwa kubwa mpaka naiogopa. Nikiwa na jambo langu naenda kuongea kwa mke wangu, sio kwa wanachama. Kwa sababu najua wanachadema sina cha kuwatisha wala kuwababaisha. Na chama hiki anaondoka mtu anaingia mtu. Hata leo hii nitoe mfano, Mheshimiwa Mbowe amwe kutuacha, kweli chama hiki kitayumba kwa watu wote sisi? Ndio maana tunamwambia mtu, bwana, kama umetuchoka we nenda. Sio tunapenda, tutasikitika, lakini itatubidi tukubali. Chama hiki kinalindwa kwa wivu kubwa. Ndio maana nawatia moyo Mheshimiwa Susan Lyimo. Jengo kama hili watu wameongea hapa. Mtu anayetoa, wengine ni rahisi kusema,
Usiguse hapo, usiguse chini.
wengine ni rahisi kusema kwamba alikuwa mheshimiwa mbunge miaka 10 ndio maana akatoa chama hiki jengo, si ndio? Niwaulize swali, hatukuwahi kuwa na wabunge miaka 15? Walitoa hata daftari la kuandikishia wanachama? Na kuna wabunge hata lifti hawatoi, si ndio? Gari lake anasema tutachafua. Hapa ukiona mwanachama mwenzio anatoa kitu kama hiki, uwe na shukrani. Uwe na nini? Tuwe na shukrani kwamba huyu ameacha kuwagaia familia yake. Leo Mheshimiwa Lyimo anatoa milioni 100 kwa kuwagaia jengo wana Chadema, tena limekarabatiwa, sio alivyolinunua. Yaani kanunua, kakuta madirisha ya kawaida kaweka vioo. Halina tiles, kamwaga tiles mpya. Kakuta milango ya zamani kaweka mipya. Bati la zamani katoa kaweka msauzi. Watu watumia miaka 20 30. Kwa umri wa Susan Lyimo angesema mimi bwana siasa hizi sasa hivi niachane nazo. Atafute shamba alime au akitega uchumi, kweli si kweli? Lakini kasema ngoja nilipe fadhila, kwa sababu sisi bila Chadema tusingemjua Susan Lyimo. Na hapo ndio ujumbe wangu wa mwisho ulipo. Nyinyi wanachama lindeni kichama. Sisi wengine tumeshanufaika na kichama, ikiwemo mimi. Mimi umri huu nimetembelea gari yenye bendera kwa kuitwa mstahiki meya Kinondoni na Ubungo. Kuna mtu hajawahi kupanda bodaboda hata ya serikali. Mimi nimetumia gari ya serikali miaka 5 na bendera. Trafiki nikipita kwenye foleni wananiambia pita usikae. Nimefaidi sijafaidi? Lakini si hivyo. Sisi wengine serikalini tumelipwa posho. Posho hizo tumesomesha watoto wetu, watoto wetu wamekula, hatukununua mchele kwenu wanachama. Lakini tulichaguliwa na mikutano mikuu ya kata ya Chadema, mikutano mikuu ya majimbo ya Chadema, tukipata tunakula na watoto wetu. Kwa hiyo njia pekee kwa mtu mwenye fadhila ambaye ameonja matunda ya chama hiki ni kikulinda ili watu wengine nyuma wale. Ili mimi nimemaliza udiwani, wewe uchaguliwe udiwani ule kama mimi. Lakini ubinafsi wa watu waliokula kidogo na waliofaidi kupitia chama hiki, wakishamaliza wakabaki na njaa miezi miwili tu, hawajui kama kuna wenzao miaka 33 ya upinzani wamekaa na njaa, wamevumilia. Wao miaka miwili na washinda, wanataka kutoboa mtumbwi tusisafiri kwa sababu ya njaa mwezi mmoja. Hawajui kuna mamilioni wanachadema hawajawahi kula senti ya serikali. Ndio maana tunasema tukilinde chama kwa wivu mkubwa, ili nyinyi wakina mama matumboni mwenu mna watoto wakikute wakifaidi. Humo matumboni mwa kina mama wa BAWACHA kuna madiwani, kuna wabunge, kuna mawaziri na huenda kuna marais wako humo. Leo tu kwa sababu mimi nilikuwa meya, nilikuwa mbunge, sikilindi chama hiki kwa sababu ya chuki yangu, niko tayari kukiua. Huo ni ubinafsi, sio ubinafsi? Ndio maana wimbo wa kukilinda chama usio wa mtu mmoja. Na muwe na makini sana mkituona sisi ambao tumekuwa wabunge, madiwani na mamea, msitufatishe. Kuna wengine wamekula wamevimbilwa kwenye chama hiki. Leo aniambie mtu hapa ambaye ni kiongozi asimame aseme hajawahi kula matunda ya chama hiki nani? Wapo watu chama kimewekewa mawakili kwenye kesi zao. Wapo wanachama wameumwa tumeweza kuwatibia. Wapo wanachama wamefiwa tumewavisha kanga na vitenge wakina mama kwamba tumeenda kumpa pole, si ndio? Kwa nini umoja huo leo tuutishie?
Ndio maana nawaambia wanaosubiri Chadema itakufa wanajiongopea. Chadema ni kama meli ya Kigiriki. Mawimbi hatukatai yatakuwepo, ila niwahakikishie tutakata mawimbi na safari itaendelea. Na salamu zingine niwaambie wale fisi. Kuna fisi wanazengea zengea vyama vingine vidogo vidogo vya upinzani, eti Chadema tupasuke waokote wanachama. Sasa fisi anafuataga mkono unavyoenda hivi, anajua utadondoka. Tunawaambia waendelee na shughuli zao. Si Chadema tunajua namna kukilinda chama chetu. Hapa ataondoka mtu akipasuki chama. Aliyechoka ataondoka, wanachama watabaki salama. Na mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Pwani, ni mwenyekiti nikuhakikishie, mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Pwani niwahakikishie Chadema na viongozi wa kanda ya Pwani, na kauli hii sio ya kwangu, kanda ya Pwani ipo salama kwenye mikono salama. Kanda ya Pwani ipo salama kwenye nini? Mikono salama. Na viongozi wenzangu mliokopo hapa, hebu simameni tumwambie mwenyekiti kanda ya Pwani iko salama. Hebu simameni tuone. Hawa ni viongozi wa majimbo mwenyekiti. Kaeni. Kwa hiyo sisi wengine huko sijui kama watababaika, lakini sisi kanda ya Pwani tumhakikishie mwenyekiti iko salama. Tunajuana kwa lugha, kwa utamaduni wetu na uvumilivu wetu. Hiyo ndio Chadema. Na Chadema hii tunaihakikishia, hatukatai mawimbi yatakuwepo, lakini meli hii ya Kigiriki ya Chadema haizami kwenye mawimbi ya mvua, wala haitishwi na upepo wa kisulisuli.